إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأؤمن به وأتوكل عليه وأثني عليه الخير كله. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuihusia nafsi yangu, hutuba yetu ya leo anwani yake inahusu jambo ambalo liko mbele yetu siku chache zijazo. Jambo hili linahusu utaratibu mzima wa dola au nchi kuwahesabu raia wake, kuwajua wako wangapi, ili nchi nayo iweze kuweka mipango yake sawa sawa. Lakini nimeileta mada hii yenye anwani at-ta'dadu sukani wa ahamiyatuhu kamila, kuhesabu wakazi wa nchi na umuhimu wake ulio kamili, ili kuonyesha je, Uislamu umebaki nyuma juu ya jambo hili? Je, Uislamu umelinyamazia, umelikalia kimya jambo la sensa? Maana kumekuwa na maneno tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii huko. Wengine maskini wanasema sensa ni ukafiri, Uislamu unapinga sensa, mpaka unamshangaa hivi huyu mtu vipi anachafua taswira ya usomi wa dini, wakati dini haina ilichobakisha bwana. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukubakisha katika kitabu chochote kile ambacho hatukukibainisha. Ukikisoma kitabu cha Mungu ukakuta hakubainisha, basi si kwamba hakubainisha, ila ni wewe tu macho yako yameshindwa kuona alipobainisha Mungu. Hutuba yetu inasema fa'lamu ibadallah, jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, anna Allah tabaraka wa taala, kama Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na ametakasika kweli kweli, akrama al-insan, amemkirimu mwanadamu, bima lam yukram bihi makhluqun ala wajhi dunya, kwa mambo ambayo hakukirimiwa kiumbe yoyote asiyekuwa binadamu juu ya uso wa dunia. Wa min khairi ni'amihi, na miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizo bora zenye kheri kwa kiumbe wake, an khalaqa lana al-aqla, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia akili, linahtadia bihi ilaihi, ili tuweze kuongoka, tuweze kuongoza kwa akili hiyo kumwendea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kammala aqlana bilhikma, na akili yetu aliyotupa akaikamilisha kwa kutupa hekima, linahtakima liamrihi wa mashiatihi, ili tuweze kufuata hukumu ya amri yake na hukumu ya matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanumayiza ma baina turuqi alhaqi walbatil, na ili tuweze kupambanua yaliyo baina ya njia za haki na njia za batili.
Wa na'lama ma huwa sawabu wal khata, na kwa kutumia akili hiyo na hekima tujue ambayo yaliyo ya sawa na ambayo yaliyo ya makosa. Wa amarana nakuna sanada li ba'dina al-ba'd, na ametuamrisha Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuwe ni tegemeo la baadhi yetu kwa wengine. Wa hadha sanad, na tegemeo hili yakunu baina kafati anasiri almujtama, linakuwa baina ya maeneo yote ya jamii, mambo yote ambayo jamii inayategemea. Alladhi naishu bihi wa nantami ilayhi, jamii ambayo tunaishi kwayo na tunanasibika kwenye jamii hiyo. Hivyo maudhui yetu ya leo katika hutuba hii inazungumzia at-ta'dadu sukani wa ahamiyatu, kuwahesabu wakazi wa nchi na umuhimu wake. Jambo hili linaenea katika maeneo ya kusaidiana baina ya mtu mmoja mmoja katika jamii na kusaidiana baina ya wananchi na vyombo vyote vya serikali ambavyo vyombo hivyo vinanasibika kwenye serikali hiyo, au mkazi raia wa nchi ananasibika kwenye serikali hiyo. Na mwanzo tu ni wajibu tufahamu jukumu la kuwahesabu wananchi ni jukumu ambalo limewekwa msingi wake na vile vyombo ambavyo vinavyosimamiwa na serikali katika nchi zote duniani. Jambo hili lafanyika hata katika nchi za Uislamu. Lengo la kuwekwa utaratibu huo ni kukusanya takwimu kamili zinazohusu wakazi wa nchi fulani. Hivyo mazungumzo yetu leo katika hutuba hii yatahusu umuhimu wa maudhui hii iliyokuwa muhimu, ambayo nchi yetu imekwisha fanya maandalizi na sasa iko mwishoni kuwahesabu wananchi wake, jambo ambalo huwa lafanyika kila baada ya miaka 10 kupita. Na katika maudhui haya ni wajibu tujue kwamba kuwahesabu wananchi hamun jidda, ni jambo muhimu mno. Kwa sababu gani? Lima fihi min ihsa'i liadadi nas, kwa ajili ya jambo linalopatikana ndani ya sensa katika kujua idadi ya watu fi daulatina, katika nchi yetu, wa ma hiya ahwaluhum, na kuzijua hali zao. Wa hadha bihaddi dhatihi, na jambo hili kwa upande wake yutabar juz'un mimma amarana Allahu bihi azza wa jalla wa rasuluhu alkarim alayhi salatu wassalam, linazingatiwa kwamba ni sehemu ya yale aliyotuamrisha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mtukufu Nabii Muhammad, juu yake rehma na amani. Min istiqsa'i ahwali annas walmuslimin wa adadihim, katika kuzijua hali za watu katika wakati wa mtume, kujua hali za Waislamu na idadi yao. Wa hadha min shanihi, na jambo hili la sensa kutokana na hali yake, an yaj'ala daula, linaifanya serikali husika, aliman bifuqarai almuslimin wa raaya, kujua hali kama ni serikali ya Kiislamu, kujua mafukara wa Kiislamu wanaotakiwa kupewa zaka kila mwaka na misaada mbalimbali, na kama ni serikali kujua hali za wananchi wake na hali zao, wa ahwalahumul maishia, na hali zao za kimaisha vile vile. Kwa nini? Kwa sababu waman minhum qadirun ala al-amal, na kuwajua miongoni mwa hao raia ambao wao wana uwezo wa kufanya kazi. Waman minhum fi halati batala, na wale ambao wako katika hali ngumu ya kimaisha, fala yajidu ma yasuddu bihi jaw'ahu au atsha, kwamba hawezi kujipatia ambacho anaweza kula kikamuondoshea njaa yake au kiu yake. Kwa hivyo kuhesabu wananchi yusaidu baladana alhabib, kunaisaidia nchi yetu kipenzi Tanzania, ala rasmi khutatihi aliqtisadiya, juu ya kuweka utaratibu wake, mipangilio yake ya kiuchumi, hata yabqa baladuna Ili nchi yetu iweze kubakia fi quwwatiha, katika kuwa na nguvu yake, wa izziha, na uwezo wake, wa asiyan ala adai din wa daula, na vile vile iweze kukataa wale ambao ni maadui wa nchi hiyo, au kama ni nchi ya Kiislamu maadui wa dini. Wa usaidu ala tahdidi mustawa maishati shab, na vile vile iweze sensa inasaidia kuweka mipangilio ya viwango vya maisha ya wananchi fi baladina, katika nchi yetu, wa kaifiyati tahsinihi, na namna ya kuviboresha viwango hivyo vya maisha yao, wa tawzi'i al-amthal, na ugawanyaji unaolingana limawaridi daula, ya pato la nchi. Kama annaha tusaidu alhukuma, kama vile vile sensa inaisaidia nchi ala tahdidi wadhi alistithmar, kuweka viwango vya uzalishaji alladhi yaudu binnafi ala almuwatinin, viwango ambavyo vinawanufaisha wananchi fi daula, katika nchi. Idafatan ila alhaddi min albatala, ukiongezea idadi ya wale ambao wasiokuwa na kazi. Wa tahdidi adadi almutaallimin walumiyin, na kuweka viwango vya wale wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Wa man lam tutih lahum fursa taallum, na wale ambao hawakupata fursa ya kujifundisha, fursa ya kupata elimu, namna gani serikali iweze kuwasaidia pamoja na uduni wa hali zao. Sensa maana yake ni hiyo. Kwa hivyo utaona kumbe Uislamu haukubaki nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada an khalaqana wa awjadana fi hadha alalam, baada ya kutuumba na kutuweka katika ulimwengu huu, yakulu fi Qur'anihi alkarim, Allah anasema katika Qur'ani yake tukufu katika surati Maryam sura ya 19 katika aya namba 94, anasema laqad ahsahum wa addahum adda, Mwenyezi Mungu amewadhibiti waja wake na amewahisabu sawasawa kwa idadi. Fikiria, Mungu ana haja gani ya kunidhibiti mimi na wewe? Lengo lake Mungu, pamoja na kwamba yeye ni alimul ghaib wa shahada, ajue wewe na mimi tuko wapi, tunaishi wapi, tuko katika mazingira gani, ili riziki zetu ziweze kutufikia mahala tulipo kwa mujibu wa mazingira tuliyomo ndani yake. Ikiwa Mungu mwenyewe ameona umuhimu wa kuijua hisabu yetu, wewe unashangaa nini leo serikali nayo ikiona umuhimu wa kuhesabu wananchi wake? Hata unanasibisha jambo la serikali kuwahesabu wananchi wake kwamba ni jambo la kikafiri, jambo ambalo halimu katika Uislamu. Umeelewa dini au unachekesha wewe? Uko wapi na dini yako? Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na diwani, daftari la kujua idadi ya wanajeshi wa Kiislamu, sensa hiyo, wewe unashangaa nini leo? Wa min fawaid atadadi sukani aidan ala almuwatinin, na miongoni mwa faida za kujua hisabu ya wananchi pia vile vile, annahu saidu alhukuma fi tahdidi hajmi almarafiq alam, inasaidia serikali kuweka mipangilio ya huduma za kijamii, allati, huduma ambazo yahtajuha albalad, nchi inazihitaji huduma hizo ziwepo, shule, hospitali na mfano wa hayo, katika yale maeneo ambayo hawakufikiwa na huduma hizo. Bima fi dhalika almiyah, miongoni mwa huduma hizo za kijamii ni maji, walkahraba na umeme, wa turuq na barabara, walmadaris na shule, walmustashfayat na hospitali, walmarafiq sihia na vituo vya afya. Wa kullu hadha yaudu binnafi ala almuwatin, na yote haya manufaa yake yanamrudia yule mwananchi. Na ukubwa wa yale ambayo yanayowezekana kuyasema katika umuhimu wa kuhesabiwa wananchi, huwa annahu haqqun lahum, kuhesabiwa wananchi ni haki yao. Wewe kuhesabiwa ni haki yako, unatakiwa uidai, serikali ikuhesabu, serikali ikujue uko wapi. Mwambie rais wako, mwambie mtawala wako kwamba nina haki unijue, unitambue, niko wapi, nafanya nini.
kwa sababu nina haja ya kupata huduma za nchi yangu. Serikali yako kukuletea huduma mahala ulipo si ihsani, ni haki yako ya kiraia. Lakini swali linakuja, serikali yako itakuletea vipi huduma hiyo wakati haikutambui mahala ulipo? Wakati inakulingania kukuhesabu wewe umejificha nyumbani kwako, hukutoka, itakutambuaje? Umejificha nyumbani kwako, hukutoka kuhesabiwa, lakini mwisho wa siku unailaumu serikali, hii serikali mbaya, mimi hainiangalii. Itakuangaliaje na wakati wa kukuhesabu ulikimbia? Kukimbia kwako ni kwamba wewe ni sawasawa haupo katika nchi hiyo, haupo, nchi haikujui, utaratibu, system ya nchi haikutambui mahala ulipo. Sio tunaelewana? Nchi haikujui bwana, maana haikukuhesabu, haumo katika hesabu yake, haumo katika hesabu ya wale wanaotakiwa kupewa huduma na nchi, humo, maana ulijifisha nyumbani kwako. Kwa hivyo si jambo la busara ikifika siku ya kuhesabiwa wewe ujifiche. Ondoa mawazo hayo finyu ya kwamba jambo hili linapingwa na Uislamu. Uislamu umelipinga wapi? Uislamu umepinga wapi? Nani kakwambia kuhesabiwa ni dhambi au ni ukafiri? Nani kakwambia? Tatizo la mashehe uchwara wa sasa hivi hawataki kusoma elimu ya uhakika, matokeo ni kusumbua watu na kuwahangaisha watu tu. Kwa hivyo ni juu yetu tuwahi kuikimbilia haki zetu. Fabadiru ayuha ila haqikum, enyi ndugu zangu, ikimbilieni haki yenu ya kuhesabiwa. Wala tansau wajibatikum, wala msisahau wajibu wenu wa kuhesabiwa. Wahmadullaha ala ni'amihi alkathira, mumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake nyingi. Wasaidu ikhwanakum fima huwa lisalihikum wa salihi izzati baladikum wa dinikum, na wasaidieni ndugu zenu katika yale ambayo yatawaletea maslahi nyinyi na nguvu, na kuiletea maslahi na nguvu nchi yenu, lakini na dini yenu kadhalika vile vile. Kumbukeni Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na anaamrisha kutenda wema, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa msaada ndugu ambao walio karibu, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa msaada wale ndugu ambao walio karibu. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, na anakataza Mwenyezi Mungu machafu na yaliyo maovu, walbaghi, na ujeuri, kibri. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakuwaidhini Mwenyezi Mungu ili mpate kukumbuka. Ndugu zangu Waislamu, jueni kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala awsana bitahammuli almas'uliyya, Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuhusia kuyabeba majukumu, wametuhusia kubeba majukumu fima bainana liajli asalih al'am au almasalih al'am, kubeba majukumu baina yetu kwa ajili ya maslahi ya wote. Ndiyo maana serikali inajihisi ina jukumu kwa ajili ya maslahi ya wananchi wote, kuwahesabu, kuwajua ni wangapi, wazee ni wangapi, vijana wangapi, walemavu ni wangapi, wenye kazi ni wangapi, wasio kazi na kazi ni wangapi, ili kile kidogo kinachopatikana katika uchumi wa nchi kiweze kumfikia kila mmoja mahala alipo kwa mujibu wa mazingira yake. Sawa sawa katika jamii yetu, nchi yetu, majumbani mwetu, au katika mikusanyiko yetu na katika kila mahala. Kwa nini serikali inabeba jukumu? Kwa sababu Bwana Mtume swalla sallam amesema, kullukum raa, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu uchungaji wake. Wal amiru raa, na kiongozi ni mchungaji. Warajulu ra'in ala ahli baiti, na mwanamume ni mchungaji kwa watu wa nyumbani mwake. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke ni mchungaji Ala baiti zaujiha, nyumbani kwa mumewe, kwa waladi, na watoto wake. Fakullukum ra'i, hivyo kila mmoja ajijue ni mchungaji. Mas'ulu an ra'iyatihi, ataulizwa kuhusu uchungaji wake. Wewe baba utaulizwa mke wako na watoto umewachungaje. Mama ataulizwa alichungaje nyumba ya mume wake, mali zake na watoto wake. Na mtoto ataulizwa alichungaje vipi mali ya baba yake na nyumba ya baba yake. Lakini watoto wa leo ukikaa vibaya TV imeondoka, utaulizwa. Mungu atakwenda kukuuliza, hivi wewe ulizaliwa nyumbani humo ili uwe mwizi wa TV za babako? Utakwenda kuulizwa. Uislamu haukuacha kitu, utaulizwa wewe. Huo udokozi wa nyumbani kwenu utaulizwa. Na wewe mwanamke vile vile, mwanaume akisahau hela kwenye mfuko imeondoka, utaulizwa. Utaulizwa. Maana hadithi ya Mtume imesema wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladi, mwanamke naye ataulizwa kuhusu nyumba ya mume wake. Mungu atakuuliza, hivi wewe nilikujalia uolewe nyumba hiyo, kazi yako kumwibia mume, sio? Utaulizwa. Kama vile vile mume wako ataulizwa, hivi wewe nilikupa mke huyo, kazi yako kumtesa na njaa, kumleza na njaa? Utaulizwa. Kwa hivyo ilamu rahimakumullah, ndugu zangu Waislamu, jueni annakum mas'ulun amama Allah fi an hadha albalad, kwamba nyinyi mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu hii nchi yetu Tanzania, mtaulizwa wasalamatihi, na mtaulizwa kuhusu usalama wake, wasalamati raia, na usalama wa raia wenzako. Lakini vile vile kwa Waislamu tutaulizwa wasalamati din, usalama wa dini, kama vile vile watakavyoulizwa wafanyakazi wa nchi hii. Kwa hivyo alwajibu alaina, iliyo wajibu juu yetu, an naqifa waqfata sanad, tusimame msimamo wa kusaidia, wa waqfata rai, na msimamo wa ulinzi, min ajli injahi muhimmatihim, ili serikali iweze kufanikiwa kuyaendesha mambo yake, fi tadadi sukani, katika kuwahesabu wananchi, alqadim, jambo ambalo linalokuja baada waktin qalil, baada ya muda mchache, nadhani tarehe 23 kama sikusahau, itakuwa ndio siku ya serikali kutuhesabu. Tuisaidie serikali ifanikishe jambo lake. Ni jukumu lako wewe serikali kukuhesabu, ni haki yako, na utapoacha kwenda kuhesabiwa utakuwa umeipoteza mwenyewe haki yako ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka juu yako. Sasa kesho usije kulalamika, serikali hii mbaya, watawala hawa wabaya, na siku ya kukuhesabu ulijificha, allocation yako haipo. Allocation yako, mgao wako katika bajeti ya nchi haupo, ulijificha wewe, haupo. Kwa hivyo kama ilivyo ni haki yetu katika kutekeleza wajibu ulio juu yetu, falnataawan, tusaidiane ma'al muwadhafin, pamoja na wafanyakazi wa serikali, hata yastatiu khidmatana, ili waweze kutuhudumia sisi, ala akmal wajhin, juu ya namna iliyo kamilifu mno. Wajalu Allahu fi hadha ta'dadi sukani, na Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie katika jambo hili la kuwahesabu wananchi, ma huwa khairul lana, jambo ambalo ni lenye kheri kwetu, wa baladina alhabib, na mji na nchi yetu kipenzi Tanzania, wa ummatina at-Tanzania, na umma wetu wa Tanzania, bal wa ummatina alislamia, bali na umma wetu wa Kiislamu. Twamuomba Mwenyezi Mungu alete kheri katika sensa hii inayokuja. Kwa hivyo tusiache. Nimeona leo niseme mada hii ya sensa kwa sababu ndilo jambo liko mbele yetu, jambo ambalo tumeanza kusikia na wengine kwenye mitandao huko ya kijamii, watu wanabweka bweka huko, oh, msijitokeze, sijui nini, jambo hili katika dini halimo. Mwambie wewe ndio hujui dini yako. Dini haikubakisha kitu. Allah amesema ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukubakisha katika kitabu jambo lolote kwamba halikubainishwa na Mungu, ila wewe tu Ndio mfinyu wa kuelewa, ndio maana unaona halimo, na ndio maana kwa kutokuelewa kwako unalinasibisha jambo hili na ukafiri, kwamba linapingana na Uislamu bali ni ukafiri, na kwamba unawatisha watu watakao kwenda kuhesabiwa wataingia motoni. Huo moto wa babu yako? Na kuuliza wewe unaye walingania watu, wewe unawaona wataingia motoni kwa sababu tu wamehesabiwa kwenye sensa, huu moto wa babu yako, kwamba wewe una mamlaka nao, umtakaye utampeleka peponi, usiyemtaka umuingize motoni. Kwa sababu hiyo nimeona umuhimu mkubwa Ijumaa ya leo, kwa kuwa ndio Ijumaa ya mwisho. Baada ya hapa kuna kuja sensa, Ijumaa nyingine itatukuta ima sensa imekwisha au bado inaendelea, maana nasikia itakwenda mpaka tarehe 27, sijui kitu kama hivyo. Kwa hivyo ni juu yetu umma wa Kiislamu tujitokeze, tuhesabiwe waume kwa wake. Siku hiyo weka umuhimu, na ikitokea kuna dharura itakayokufanya ima siku ile uondoke kwa dharura hiyo ya msiba, labda usafiri, basi acha utaratibu nyumbani kwako kwa mke wako, acha details zako wewe, andika kwenye karatasi ikiwezekana, una umri kiasi gani, umri wako miaka mingapi, kwanza unaitwa nani, umri wako miaka mingapi, unafanya kazi gani, kipato chako ni kiasi gani. Maana yote yanaandikwa pale kwenye dodoso zile. Mwachie mke wako. Na una familia ya watu wangapi, una wake wangapi, watoto wangapi, wanaokutegemea ni wangapi, na wanaojitegemea wenyewe na maisha yao kadhalika ni wangapi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejisaidia mwenyewe, umeisaidia familia yako, na utakuwa umeisaidia serikali yako kukuwekea utaratibu wa namna ya kukupa huduma mahala ulipo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atufikishe salama katika siku hiyo ya sensa, na atupe nguvu ili tuweze kujitokeza tukahesabiwe. Wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na biashara yake iende kwenye umeme, amesema tumwombee dua.
Inshallah.
Iende kwenye umeme.
Inshallah.